Guys, bana, mambo vipi watazamaji wa WIZER TV Online, ongea hapa ni Mr. Edward kutoka Masa. Ni kama kwa kwanza kutembelea channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Nipo na Blaza Padiki, so tutakwenda kupiga naye mastori kwa siku ya leo. Kwa kana mimi mwanzo mwenga ili kuzidi kupata taarifa zetu zaidi. Eba, mambo vipi?
Safi.
Unaendeleaje Blaza?
Namshukuru Mungu.
Mishe vipi?
Mshe fresh.
Vipi kazi inaendeleaje kwa sasa?
Ziko poa, namshukuru Mungu pia ziko poa.
Tunaona kazi nyingi ambazo unafanya kazi nzuri. So kwa sasa hivi umetoa ngoma. Kwa sababu ngoma ambazo zimetrend sana mtandaoni, ngoma ambazo zimekimbiza ni ngoma tatu ambazo sasa hivi zinasikilika sana. Kwa vipi changamoto ambazo umezipitia kufanya ile kazi?
Changamoto ni kubwa sana, nyingi sana, lakini mwisho wa siku nakuwa siwezi kuziongea zote, isipokuwa watu wafahamu tu kwa katika kila kazi lazima kuwepo changamoto. Yaani mpaka umeona kazi imekamilika, imeonekana hivyo, imetrend, watu wanasikiliza, inakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo natakiwa msanii na mashabiki pia tumshukuru Mungu kwa sababu ya mpaka nyimbo imeingia studio, imerekodiwa, na kwa changamoto ni kubwa sana, ikiwepo kuzingatia muda, mara kufikiria ile tu kufikiria kwamba nitoe kitu gani pia ni moja kati ya changamoto kubwa sana. Kwa hiyo changamoto zipo nyingi sana katika kama mnavyojua. Yeah.
Lakini kwa sababu ya hizi kazi zako umefanya afu zimeenda sana, labda kuna kitu ambacho umeboresha sana kwenye kazi yako ya muziki.
Nimeboresha ubunifu, nimejifunza vitu vipya. Sitaki kuwa yule wa zamani. That's why unaona mimi nafanya kitu kulingana na muda. Pale muda unaponihitaji mimi kufanya kitu lazima nifanye kitu kile ambacho kinaendana na muda ule ule. Yeah.
Na wewe ni msanii mkubwa toka zamani na mpaka sasa wewe ni msanii mkubwa, bado unashika nafasi yako. Ila hivi ni kitu gani ambacho kwa mwaka huu ambacho utabadilisha ambacho cha tofauti kwa kuonyesha wadogo zako kama wewe bado ni mkubwa, bado ni kiongozi pale pale?
Siwezi kusema kwamba ni kitu gani mimi nitakifanya, bali mtakiona. Siwezi kuahidi sana japokuwa natamani kuahidi, natamani kuongea, lakini vitu ni vingi sana mimi nitavifanya, nitazidi kuvifanya. Vile vile ambavyo vilivyonipa ukubwa ndio vitakavyonipa tena ukubwa nitakavyovifanya. Yeah. Kwa hiyo tumuombe Mungu tu mwisho uwe mwema, lakini pia maendeleo na tuendelee kuona mwanga wa asubuhi wa kila siku. Na imani mambo ni makubwa sana kwa mbele ya safari.
Kwenye lebo yako au?
Hakuna msanii anadumu kwenye lebo. Yaani tukianza kwenye malebo makubwa, wasanii waliingia kwenye malebo na wakatoka. Unajua lebo ni kama vile kikundi cha kusaidia vipaji vingine. Inapotokea mtu amesaidiwa na ameona kwamba amesaidika na anaweza akafanya kitu akiwa peke yake, inawezekana akaondoka. Kwa hiyo kila msanii anakuja na malengo yake. Wanakuja wanaondoka. Kwa hiyo hakuna msanii ambaye atakayedumu kwenye lebo. Kila msanii lazima aondoke na kila msanii lazima niache mimi nikiwa najipambania mwenyewe. Yeah.
Lakini kwa sasa unazingatia sana wasanii wa kike kwa sababu tukiangalia hapa kambini kuna vipaji au wasanii wa kike, kwa sababu hapa kambini kuna vipaji vingi wa wasanii wa kike hapa kambini. Lakini ilifikia hatua wewe ukafikia hatua kusanii Joyce na Stasha na Joeless kwenye lebo yako. Sasa unaona wana ubora gani kwa kazi hapa kambini?
Mimi nafikiri ubora sio mkubwa sana, isipokuwa nilichotaka mimi kufanya ni kufanya ile difference, lakini pia kutokuweka kwamba kutokufanya ule ubaguzi. Ukiangalia mimi nimesaidia sana upande wetu. Sana tu, nimekuza vipaji vingi na Mungu kasaidia vimekuwa vipaji na vikaonekana. Lakini pia nikakumbuka kuwa kuna ndugu zetu pia Warundi. Ni majirani wema, ndugu zetu wanatupenda, tunapendana, ni kwamba tunafanya vitu vingi sana kwa pamoja. Kwa hiyo nikasema siwezi kuwa mbaguzi, lazima nisaidie pia vipaji kutoka kule nyumbani. Ya, ni muhimu sana sana, ni zaidi ya sana. Kwa hiyo hicho ndio kitu pekee kilichonifanya mimi niweze kufanya hiyo change, yani hayo mabadiliko, kutoka huko nyumbani kuingia kwenye Burundi na kuweza kusaidia vipaji pia Burundi. Yeah.
Sasa na kipindi cha kuondoka, kisa wanaondoka, kuna kitu gani ambacho utafanya sasa kwa kisa wanaondoka?
Wataondoka, lakini pia nitaangalia kuna vipaji vingine vikiwa na uhitaji nitavisaidia, lakini pale patakapohitajika ni basi nikiona aina sina uwezo wa kusaidia vipaji vingine basi nitaendelea kupambana mwenyewe, kwa sababu sio lazima kusaidia vipaji vingine ambavyo nimeshasaidia ni vinatosha, na natakiwa kujisaidia mwenyewe pia kuendeleza kazi yangu. Yeah.
Kuna masuala mkataba vipi, kuna kiasi chochote ambacho wanapata kwenye kazi yao ambayo wanafanya?
Kutokana na kazi zao ndio kuna kiasi, kwa sababu wanapata management, mabosi wapo na hawakosi ile hela kununua mafuta, kununua sijui vitu gani, mahitaji yao binafsi.
Hivyo vitu lazima wanavipata. Japo kwa ndo bado wameanza mziki, hawajaanza kuwalipa, lakini hawakosi vile vitu vidogo vidogo ambavyo hata awali walikuwa hawavipati. Yeah.
Sasa hivi tukiamini kwa mfano wakielekea Burundi, wataendelea kujisupport wao kama wao ama bado utawaunga mkono?
Sijajua kule watakapoenda. Inawezekana bosi akatafuta manager mwingine au wasimamizi wengine wakaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo ni kuwaombea, kwa sababu kufanya mabadiliko ya nchi sio kazi ndogo, na kuna vitu vingi watavikosa, kuna vitu vingi watavipata pia. Kwa hiyo ni kuendelea kuwaombea Mungu kwamba watakapoenda waendelee na muziki wao na Mungu aendelee kuwajalia. Yeah.
Lakini tunaamini kwa mfano kazi yako ambayo unafanya kwa sasa hivi kwa muziki wa hapa kambini, hata nje watu wengi wanakufahamu. Ila sasa watu wengi wanasema mara Dicky ni msanii mkubwa, lakini kwa sasa hivi ana mapya ambayo anaboresha sana kwenye sanaa yake ya muziki. Sasa tuelewe kama kuna kitu ambacho kinakufelisha mpaka unashindwa kuboresha zaidi na ni kazi yako ya muziki.
Kama hakuna mapya ina maana asingeendelea kuwa mkubwa. Yaani ukiona mtu anasema Dicky ni msanii mkubwa hapa nyumbani na hakuna mapya anaendelea kuboresha, ina maana wale ambao hawana mapya ndo wanazidi kudidimia. Kwa hiyo unapoona mtu anafanya vitu vipya na vinaonekana na vinaendelea kumfanya awe mkubwa, ina maana ana vipya ambavyo anaendelea kuvimake. Si unaelewa? Kwa hiyo wanaosema hivyo kwamba ana mapya basi hao, unajua huwezi kufurahisha kila mtu. Na huwezi kuwa msanii kwamba utegemee kila mtu akushabikie. Mimi nipo msanii hapa, lakini mimi huwaga naridhika na mashabiki zangu, hata wao wawili wakiwa watatu mimi naridhika nao hao hao. Kwa hiyo that's why unaona mimi sifanyi kitu kwa tamaa. Sifanyi kitu kwa kujinadi kwamba mimi najua sana kuliko wengine. Sifanyi kitu kwa sababu nataka nimpite mwingine. Mimi silinganishwi na mtu yoyote na sijilinganishi na mtu yoyote. Kwa sababu nipo mimi kama mimi, nikifa mimi hakuna mtu atakuja kuziba pengo la Dicky. Si unaelewa? Alikufa Kanumba mpaka sasa hivi hakuja mtu ameziba pengo lako. Kwa kila mtu amezaliwa vile alivyo, na ukiona mtu anafanya kazi kwa kujilinganisha na watu wengine, au ukiona shabiki anafanya ushabiki kwa sababu ya kutaka yule msanii wake aendelee kufanya fanya tu vizuri kila siku, na maana wewe sio shabiki. Kumbuka shabiki anamshabikia binadamu. Na binadamu lazima akutane na changamoto kwenye maisha yake. So unaposema Dicky ni mkubwa lakini anafanya vitu vipi, na maana wewe hujui unachokiongea. Lazima utambue kuwa msanii ili awe mkubwa lazima kuna vitu vipi anavifanya. Yeah.
Okay, tunaongelea kwanza kwa masuala ya wasanii wako. Ilikuwaje mpaka kupata nani wakapata nafasi ya huko kuwaingiza kwenye lebo yako? Uliwaona mtaani ama ilikuwaje mpaka ukawasaini kwenye lebo yako?
Niliona mtaani wengine walinifuata hapa hapa nyumbani wakaja kuomba nafasi, lakini pia wengine niliona vipaji vyao na wakaja nyumbani pia kuhitaji msaada, nikaishi nao. Mimi naangalia ni yupi nampa msaada. Misaada ni mingi sana naombwa hapa, wanakuja wengi sana, lakini naangalia ni mtu gani mimi natakiwa niende naye kwenye safari. Ana discipline, anajali watu, anajali kusaidia wengine, kwa sababu kuna wale watu unawasaidia afu wao hawataki kusaidia wengine. Kwa hiyo mimi nina experience ya kukusoma ndani ya siku chache tu, nikakujua wewe unaweza ukasaidia au huwezi kusaidia, au una discipline au huna. Hivyo vitu vipo. Kwa hiyo ndio hivyo. Yeah.
Lakini kwa sasa tunaona ngoma zako ambao unafaa bado unafanya ngoma na Star Shark, hatujaona ngoma ambayo umefanya na Joeless. Sijui kama kuna ni kitu gani.
Ipo njiani, tusharekodi. Imebaki tu ratiba zikae sawa kwa ajili ya kuachia.
Kuna kitu fulani ambayo umetrend mtandaoni, wewe ulikuwa ukiongea ya kwa Joeless ya kwamba ni sasa hivi afuka sana na masuala ya muziki, mapenzi yanamsumbua sana kwa Alaska, yani Alaska anamsumbua sana, lakini kwa masuala ya kufocus na muziki tena focus, yani anajali sana mahusiano yake.
Ule ni ujumbe nataka nimtumie Alaska tu kwamba kama upo kwenye mahusiano apunguze kasi sana, kwa sababu unajua mdogo wangu amekuja kufanya kazi, lakini pia Alaska pia yupo kwenye sanaa ya udensa, kwa apunguze kasi. Na ilikuwa ni moja kati ya nilikuwa namtania tu dadangu mdogo wetu Joeless. Kwa ni utani, lakini pia ni ujumbe kama wapo kwenye mimi na hisia, sio kwamba ni real. Kwa anaweza kuweka bayana ni Joeless mwenyewe, aiza Alaska mwenyewe. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa na, niko na hisia hisia tu, na ni utani. Mimi huwa napenda nikiishi na mtu lazima ni feel kwamba ni brother yake au kaka yake au binadamu mwenzie, kwa hiyo lazima tuweke ule utani na vitu vingine. Yeah.
Tegemea collab gani kwa sasa, collab ambayo unaandaa kubwa?
Nikitangaza leo itakuwa ni vibaya sana. Nataka nikamilishe kila kitu, ila nishafanya track, tusharekodi na mhusika mwenyewe mwenye collab yake ambaye nimemshirikisha, kwa soon mimi mtembelee kwenye mitandao ya kijamii nitatangaza. Yeah.
Sema neno basi kwa mashabiki zako na pia mashabiki wa WIZER TV.
Nawapenda sana. Nawapenda sana, lakini pia mashabiki wa WIZER TV ni kwamba waendelee kufuatilia TV. Ni TV ya nyumbani. Kwa hiyo tusapotiane each other. Yeah.
Asante sana. Nyuma ya kamera ni mwanangu wa Faida Bichasti Pro. Asante, asante sana.